Je, yafaa kuomba talaka ikiwa umeishi na mume zaidi ya miaka 10 bila mtoto? Kama tatizo limebainika kwamba liko kwa mume na mke ataka watoto, anayo haki mathalan kwamba mimi naomba talaka kwa sababu nahitaji dhuria, na mume ana haki ya kutoa talaka katika hilo. Kama hataki, basi mwanamke pia ana haki ya kujivua katika hilo. Na hivyo hivyo kwa upande wa mume, sema mwanamume sasa amepewa fursa nyingine. Kama mwanamke hapati ujauzito au akishika ujauzito unaharibika, anachelewa kupata watoto, basi sheria ya Kiislamu imempa hafueni mwanamume aangalie, ikiwezekana aoe mke mwingine. Na katika kheri ambazo zinapatikana mara nyingi, na hili jambo ni mujarrab, mwanamume anapokuwa ameoa mwanamke mwingine, kwa kuwa mke wake amechelewa huyo wa kwanza kuzaa, basi pia inakuwa ni kheri na baraka, pengine Allah akamfungulia kizazi na yeye. La, haikutokea hivyo, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Wala usisononeke, usihuzunike kwa sababu hujapata mtoto au umechelewa. La, hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah huyafanya mambo kwa hikma anayojua yeye, hamdhulumu mtu. Kwa nini amempa huyu mtoto wewe hakukupa? Haya ni mambo katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kule kuhuzunika kibinadamu kupo, mtu akawa anatamani jambo la kheri au jambo zuri halipati, lakini usivuke mipaka ikawa maisha yako wewe ni ya masononeko, wewe huna raha, wewe wataka kujiua, wewe wataka kadha, kwa nini sipati mtoto? Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma katika mambo yake. Kwa hiyo kama mwanamme basi afungue mlango, kama yeye hana matatizo afunguliwe mlango aongeze mke. Na kama ni mwanamke na mume ndio mwenye matatizo, mwanamke yuko sawa na ana hakika katika hilo, pengine kwa vipimo vya daktari wameishi miaka mingi, mume hana uwezo kumpa ujauzito mtoto, ndivyo alivyokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi ana haki ya kudai talaka, na vile vile ana haki kama mwanamume hataki, ana haki ya kujivua katika hilo. Wallahu a'lam. Na mtu kusubiri ni khairi zaidi, lakini huo ni mlango umefunguliwa katika sheria.